Elewa swali? Yani kwamba kuna sehemu ambayo watu wanagombea baina ya kafiri na Muislamu katika mambo ya uongozi hayo. Sasa Muislamu akipata huwa anafanya nini? Anawajengea wale watu wake pale, Waislamu na Wakristo wajengea msikiti, na hawa Wakristo wajengea kanisa. Au Mkristo akipata wajengea Waislamu nini? Wajengea msikiti. Tushafahamu sisi kwamba Mkristo akijenga msikiti hapati kitu, kwa sababu ana itikadi ya ukafiri, kuna sharti imekosekana kwake. Lakini je, huyu Muislamu yeye akijenga kanisa kwake yeye kunapatikana kitu? Ndiyo, kunapatikana madhambi, kwa sababu lile kanisa ambalo alikuwa amelijenga, pamoja na kwamba yeye haitakidi, lakini watu wakaingia akaenda kumshirikisha Allah, basi anapata madhambi kwa kule kujenga lile kanisa, watu wakaenda kufanya ibada pale. Tena dhambi zake ni kubwa sana. Kwa hiyo Muislamu anatakana kwamba asijenge kanisa na asifanye hata ishara kujenga kanisa, sio kujenga tu, hata maneno asiseme ambayo atakopelekea kwamba hapo ataasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna mambo mtu anaweza kafanya, anaweza kukufuru na yeye mwenyewe asijijue kwamba amekufuru. Sasa kama huyo ambaye ulikuwa umemtolea mfano, kwa maana yeye amejenga kanisa lakini haitakidi vile, huyu amekufuru sababu ametia nguvu katika jambo la kuitakidi watu kwamba Allah yeye ni watatu katika watatu, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho na Mungu Baba. Sasa ametia nguvu jambo hilo, kwa hiyo amemshirikisha Allah. Sasa haitakikani Muislamu kuyafanya hayo, hata akisema manake ninajenga umoja wa Waislamu wa raia zangu, jambo hilo halitakikani mtu kulifanya, na ni jambo ambalo lilikuwa halifai. Sasa wale viongozi ambao wanaongoza dola wakajenga, labda wao wametozwa nguvu, labda iwe yani inawapelekea kufanya hivyo, yani kwa maana ile serikali yenyewe inawataka kwamba wafanye hivyo. Ametozwa nguvu mtu katika hali hiyo, lakini lengo lake ni kutia nguvu Uislamu. Hiyo itakuwa kuna kesi nyingine, lakini mara nyingi inakuwa hakuna hivyo, na ndio maana ukakuta kwamba huu ukafiri umepata nguvu ile kwa hali ya juu, kwa sababu mwenye dola siku zote akiwa rais, basi chochote anachokitaka yeye ndicho ambacho anachofanya anakifanya. Kwa hiyo kuto kujenga msikiti ana uwezo, yani kuto kujenga kanisa ana uwezo mkubwa wa hilo asilitekeleze, kwa sababu yeye ndo mwenye nini, mwenye dola na mwenye uwezo huo, ikiwa yeye ni Muislamu. Kwa hiyo haya masala, Muislamu ambaye mwenye kujua Uislamu katika misingi yake ambayo ilikuwa sawa, haifai kujenga kanisa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Wakristo. Wallahu a'lam. Fikeni hapo kwa leo. Subhanakallahumma bihamdik.